Darsa letu bado linaendelea katika Suratul A'rafi, na darsa lililotangulia lilisimama katika aya ya 38. Aya ya 38, Mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya hii kuambia makafiri, anasema udkhulu fi umamin qad khalat min qablikum minal jinni wal insi finnari, ingieni katika moto wa Jahannam, muwe katika jumla ya zile nyumati zilizotangulia kabla yenu, ambazo ni majini na wanadamu. Aya inaendelea, Subhana anatusimulia hali itakavyokuwa. Kullama dakhalati ummatun la'anati ukhtaha, kila kundi fulani la umma fulani linapoingia katika moto wa Jahannam, ulilaani na kuliapiza lile kundi lililokutwa ndani ya Jahannam. Huonekana lile kundi lililokutwa ndani ya Jahannam kama kwamba hilo ndio limemwasi sana Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wale wanaofuata huwaapiza na kuwalaani wale waliotangulia kuingia katika moto wa Jahannam. Hatta idha daraku fiha jamia, hali itaendelea hivyo mpaka itakapokuwa wote wameshaingia katika moto wa Jahannam. Allah atulinde na atuhifadhi kuwa miongoni mwa watakaoingia katika moto wa Jahannam. Qalati ukhrahum, litasema lile kundi la mwisho wao kuingia katika Jahannam, liulahum, kuliambia lile kundi la mwanzo wao kuingia katika Jahannam, Rabbana, ewe Bwana wetu, haulai adhalluna, hawa ndio waliotupoteza mpaka na sisi tukawa miongoni mwa watu wa motoni. Sababu ya sisi kukuaswi wewe, sababu ya sisi kumuaswi mtume wako, sababu ya sisi kutokuifuata dini yako, hawa tuliowakuta mwanzo katika moto wa Jahannam, hawa ndiyo sababu. Qalati ukhrahum liulahum rabbana haulai adhalluna, hawa ndiyo sababu, hawa ndiyo waliotupoteza. Faatihim adhaban dhifa, tunakuomba ya Rabbi, pamoja na kwamba sote tushakuwa min ahli nar, lakini kwa kuwa hawa ndiyo sababu, tunakuomba ya Rabbi, hawa uwape nyongeza maradufu. Hawa ndiyo waliotupoteza, hawa ndiyo walituambia Qur'ani mashairi, ndiyo waliotuambia Qur'ani kahana, ndiyo waliotuambia Qur'ani sihir, ndiyo waliotuambia Muhammadi sahir, kahin, kadhab, majnun. Hawa walituaminisha hivyo na wakatuaminisha hakuna kufufuliwa, walituaminisha hakuna kuhisabiwa.
Ya Rabbi, leo tumeyaona yote ambayo aliyasema mtume wako. Absarna wasami'na, ya kuyaona tumeyaona, ya kuyasikia tumeyasikia. Ya Rabbi, tushakuwa motoni sisi na hawa waliotupoteza. Faatihim adhaban dhifa, tunakuomba hawa waliokuwa sababu adhabu iwe maradufu kwao kuliko sisi, minan nari, katika adhabu ya moto. Qala, Mwenyezi Mungu atawajibu makafiri hawa awambie, likullin, kila mmoja katika nyinyi makafiri, dhifun, ana nyongeza yake anayostahiki. Likullin, likulli ummatin, kila umma katika nyinyi mulioingia motoni, dhifun, ana nyongeza yake ya adhabu ya moto. Walakin la ta'lamuna, lakini nyinyi hamlijui hilo kwamba adhabu ya kafiri fulani imetofautiana na adhabu ya kafiri mwingine, lakini kiuhalisia kila mmoja amelipwa kustahiki na ukafiri wake na maasi yake aliyoyafanya katika ulimwengu. Baada ya maelezo haya ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, anatusimulia Allah Jalla Jalalu, waqalati ulahum, na wale walioingia mwanzo katika moto wa Jahannam watasema kuwajibu wale walioingia mwisho katika moto wa Jahannam. Qalati ulahum, watasema wale wa mwanzo kuingia katika Jahannam, liukhurahum, kuwajibu wale walioingia mwisho katika Jahannam. Wanasema nini? Fama kana lakum alaina min fadlin, nyinyi munayesema maneno haya mukimuomba Mwenyezi Mungu atuongezee sisi adhabu, nyinyi hamna uwafadhali wowote, hamna daraja yoyote, hamna sharafu yoyote kutuzidi sisi. Fadhuqul adhaba, kwa ufupi endeleeni kuonja adhabu ya Mwenyezi Mungu, bima kuntum taksibuna, na adhabu hii inatokana na yale ambayo mulikuwa mukiyachuma. Maelezo haya wanayasema makafiri walioingia mwanzo katika moto wa Jahannam, wanajibu yale yaliyosemwa na ndugu zao walioingia mwisho katika Jahannam. Qalati ukhurahum, wale wa mwisho. Qalati ulahum, watasema wale wa mwanzo kuambia akina nani? Liukhurahum, kuambia wa mwisho wao. Fama kana lana, fama kana lakum alaina, haikuthibiti kwenu nyinyi juu letu, min fadhilin, kwamba nyinyi muna sharafu yoyote ya uwafadhali katika ukafiri, ikawa sisi ni makafiri sana kuliko nyinyi, kiasi ambacho mukamtaka Mungu atuongezee sisi adhabu. Sisi na nyinyi ni sawa sawa, ndicho wanachokusudia kusema. Qalati ulahum, litasema lile kundi la mwanzo, liukhurahum, kuwajibu wale wa mwisho wao. Fama kana lakum alaina min fadlin, ay qala alqadatu, watasema wale viongozi katika moto, lil atibai, Kuambia wafuasi wao, la fadhila lakum alaina, nyinyi hamna utukufu na ubora wowote, alaina, juu letu, hamna thamani, hamna utukufu, hamna sharafu yoyote, alaina, juu letu sisi, fi takhfifi ladhabi, katika nyinyi kutaka mupunguziwe adhabu, hamna sharafu yoyote. Fanahanu, sisi tulioingia mwanzo, wa antum, na nyinyi mulioingia mwisho, mutasawuna fi dhalali, sisi sote tuko katika daraja moja katika upotevu, wa fi istihqaqi ladhabi lalim, na katika kustahiki adhabu yenye kuumiza, sisi na nyinyi ni daraja moja. Wanasema haya wale makafiri walioingia mwanzo motoni kujibu yale yaliyodaiwa na kuombwa na makafiri walioingia mwisho motoni kwa kudai sisi tusingelipotea lau si kama hawa viongozi wetu kutupiga kampeni usiku na mchana. Hawa ndiyo sababu ya sisi kutokuitambua tauhidi yako ya Allah. Tunachokuomba hawa uwalipe maradufu ya sisi. Kwa hivyo na wale wa mwanzo ambao ndio viongozi watajibu kwa kuambia, nyinyi hamna sharafu yoyote, hamna uwafadhali wowote, hamna unafuu wowote katika ukafiri. Kafiri ni kafiri tu, kwa kuwa sisi ni sawa, hakuna sababu ya nyinyi kutaka kukhafifishiwa adhabu. Ndiyo qalati ulahum liukhrahum fama kana lakum alaina min fadlin, nyinyi hamna ubora wowote juu letu. Fanahanu mutasawuna fi dhalali, sisi na nyinyi tuko sawa sawa katika upotevu. Wa fi istihqaqi ladhabi, na katika kustahiki adhabu lalim, yenye kuumiza. Fadhuqu ladhaba, kwa sababu hiyo basi endeleeni kuonja adhabu ya Jahannam, bima kuntum taksibuna, kwa sababu ya yale mliokuwa mkiyachuma. Bima kuntum, be hiyo ni ya sababu. Hawaingizwi watu motoni kwa maonevu, hawaingizwi watu motoni kwa kubaguliwa, bali wataingizwa watu motoni kwa sababu ya matendo yao. Makafiri wenyewe wanalibainisha hili kwamba kuingia kwenu motoni si kwa sababu Allah amewachukia. Kuingia kwenu motoni bima bisababi ma kuntum taksibuna, kwa sababu ya yale mliokuwa mkiyachuma. Kwa hivyo kila mmoja katika dunia hii ajue kuna machumo ukiyachuma yanakupeleka peponi, kuna machumo ukiyachuma yanakupeleka motoni. Ni wewe mwenyewe una khiari, unataka uchume machumo gani ili yakupeleke sehemu gani. Subhanahu wa ta'ala anatuambia, hal ata ala linsani hinun min ad-dahari lam yakun shay'an madhkura inna khalaqnahu min nutfatin amshaji nabtalihi, ili tumtie katika majaribu, atatii ataasi, atatekeleza maamrisho atapuuza. Nabtalihi fajaalnahu samian basira, tukampa nyenzo, tukamfanya aone, kwa maana aweze kuona dalailul malaku, dalailullah, dalailu tauhidillah, aone kupitia macho yake.
Lakini tukamfanya Samia awe anasikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kumpa nyenzo hizi zitakazomsaidia kuiona haki na kuijua haki, kuipambanua batil, kuipambanua haramu, Mwenyezi Mungu ndio anasema baada ya hapo, inna hadainahu sabila, sasa tumemuongoza mwanadamu katika njia. Mwenyezi Mungu ametuleta akatuweka katika njia. Njia hiyo moja imeongoza upande wa kulia na moja imeongoza upande wa kushoto. Inna hadainahu sabila, tumemuongoza katika njia. Ni yeye mwenyewe mwanadamu, imma shakiran wa imma kafura. Ana uhuru baada ya kumpa nyenzo, baada ya kumpa uoni, usikivu, tukampa uwezo wa kusema na akili, tukamletea kitabu na mtume, alafu akaelekezwa kuna njia mbili, imma shakiran wa imma kafura. Hapa mwanadamu ameachiwa mwenyewe, anataka pepo au anataka moto. Akatwambia inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura inna a'tadna lilkafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira. Ama wale watakaokenda kinyume na amri zetu, hawa tumewaandalia moto. Kinyume na hawa, Mwenyezi Mungu anatuambia innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha al-aya. Kwa hivyo mwanadamu amewekwa katika uhuru wa kuchagua yeye mwenyewe. Ndio maana makafiri wako motoni, wao kwa wao wanaambizana, wale wa mwanzo wanawajibu wa mwisho, ma kana lakum alaina min fadlin, nyinyi hamna ubora wowote iwe sababu ya kupunguziwa adhabu. Sisi na nyinyi ni sawa sawa katika dhalala. Fadhuqul adhaba, endeleeni kuonja adhabu. Bima kuntum taksibun, malipo haya yanatokana na machumo muliokuwa mukiyachuma katika dunia. Kwa hivyo hakuna atakayedhulumiwa, hakuna atakayebambikiwa kesi isiyomuhusu. Na Mwenyezi Mungu ametumia neno fadhuku, na kule vile vile akasema fadhuku falan nazidakum illa adhaba. Kwa nini kuna kitu dhauku? Limetumika neno hili kwa sababu adhabu ya moto wa Jahannam haizoeleki, adhabu ya Allah haizoeleki. Kwa hivyo kila dakika inabadilika adhabu na maumivu yakizidi kusogea mbele. Ndiyo maana likatumika neno dhauku. Kama unavyopika ukawa unaonja, au ukitia sukari katika rangi ya chai unaonja ili kupata testa yako, basi vile vile Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika Jahannam amelitumia neno hili fadhuku falan nazidakum illa adhaba. Na neno hili pia Mwenyezi Mungu kalitumia wakati wa kutolewa roho watu. Wakati wa kutolewa roho watu, kila mmoja anatolewa roho kulingana na daraja yake na twaa yake na kulingana na maasi yake. Ndiyo maana Allah akasema kullu nafsin dhaiqatul mauti, kila nafsi itaonja umauti, lakini atakavyotolewa Muislamu roho sivyo atakavyotolewa kafiri. Atakavyotolewa Muislamu mwenye twaa sivyo atakavyotolewa Muislamu asi. Ndiyo ikatumika neno dhauq, Sio watu wote japo Waislamu wanakufa katika hali moja, hapana. Ndio likaja neno dhauq. Kwa hivyo fadhuqul adhaba, endeleeni kuonja adhabu ya Mwenyezi Mungu, bima kuntum taksibun, kwa sababu ya yale machumi mulio mkuwa mukiyachuma katika dunia. Aya kama hizi tunapozifika, unapodurusi wewe msomaji, maana yake unatakiwa uyaangalie matendo yako, uyalinganishe machumi yako. Je, sio katika machumi ambayo siku ya Kiyama Allah tabaraka wa taala atakuja kusema kukwambia fadhuku falan nazidakum illa adhaba? Ni lazima wewe mwenyewe uwe unakaa unajifanyia bahthi kama alivyotwambia Rasulullah sallama, alkayisu man dana nafsahu, mwenye akili na busara ni yule anayekaa akawa anafanya research kujiangalia yeye mwenyewe. Wa amila lima baada almauti, alafu akafanya matendo mazuri yatakayokuja kumsaidia baada ya kufa kwake. Huyu ndio mwenye busara, huyu ndio mwenye akili, wala sio anayewekeza katika miradi mikubwa ya maviwanda ikawa maviwanda hayo uchumi wenyewe ni wa hapa hapa duniani. Huyo hana busara. Mwenye busara kwa kupitia maneno ya Mtume, man hasaba nafsahu kabla an tuhasab, ni yule ambaye anajihisabu mwenyewe kabla hajahisabiwa. Fadhuqu ladhaba bima kuntum taksibun, ay fadhuqu adhaba jahannam, onjeni adhabu ya jahannam, bisababi ijramikum, kwa sababu ya maovu yenu. Qalu lahum, watayasema maneno haya wale viongozi wa ukafiri motoni kuwaambia wafuasi wao, ala sabili tashafi, katika njia ya kutaka kujiliwaza na kujipoza, liannahum, kwa sababu wao daau alaihim bimudhaafati ladhabi, wamewaombea juu yao waongezewe adhabu. Kwa hivyo na wao wanawajibu kama kujipoza na kujiliwaza vile, lakini jawabu hili pia halisaidii chochote. Tayib. Kwa hivyo ndiyo Mwenyezi Mungu katika surati Safati akatwambia, wa aqbala ba'dhuhum ala ba'dhin yatasaalun, siku hiyo makafiri watakabiliana wao kwa wao wakiulizana, wakilaumiana, maneno yao yatakuwa innakum kuntum taatunana anil yamin, ni nyinyi muliokuwa mkitujilia upande wa kulia, upande wa kushoto kutupiga kampeni. Qalu, watasema hao wanaolaumiwa na wao, bal lam takunu mu'minin, na nyinyi hamkuwa na imani. Mungelikuwa na imani musingeliweza kutufuata sisi. Wama kana lana alaikum min sultanin, sisi hatukuwa na hoja ya msingi ya kuwapiga kampeni. Bal kuntum qauman taghin, uhalisia ni kwamba sababu ya kufika hapa mulipo, mulikuwa ni watu muliopindukia sheria za Allah, muliokiuka mipaka ya Allah. Taghina fahaqa alaina, kwa hivyo nyinyi na sisi imethibiti juu letu qaulu rabbina, tamko la Mola wetu. Tamko gani? La amla anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Tamko hili limetuthibitikia, inna ladhaiqun, sisi ni wenye kuonja adhabu. Fa aghawainakum, tuliwapoteza nyinyi, Inna kunna ghawin, kwa sababu sisi wenyewe tulikuwa tumepotea. Fa innahum yaumaidhin fil adhabi mushtarikun. Allah anasema zogo lote hilo, lakini anasema watu hao siku hiyo ya Kiyama, wafuasi na wale viongozi wao, fil adhabi mushtarikun, watakuwa katika adhabu wakishirikiana. Tayib, aya zinaendelea. Innal ladhina kadhabu biayatina, hakika ya wale watakaozikadhibisha aya zetu. Innal ladhina kadhabu biayatina, hakika ya wale waliozikadhibisha aya zetu. Wastakbaru anha, wakajifanya kuwa na kibri, wakaacha kuziamini, badala yake wakasema asatirul awwalina la tufattahu lahum abwabu samai. Amali zao hata kama zile njema hazitakubaliwa na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Au watu hao wakati wa kutolewa roho, roho zao hazitafunguliwa milango ya mbinguni. Watu gani? Kadhabu biayatina, Allah anasema waliozikadhibisha na kuziona ni uongo na kuziona hazina faida na kuziona sio muongozo kwa wao. Wastakbaru anha, wakajifanya wana kibri, wakaacha kuziamini aya hizo. La tufattahu lahum abwabu samai, hawatafunguliwa wao milango ya mbingu. Aikadhabu biayatina, wamezikadhibisha aya zetu. Maa wuduhiha, pamoja na kwamba hizi aya ziko wazi, ukweli wake uko wazi, ubora wake uko wazi. Lau yangelikuwa maneno haya ya kibinadamu kwa miaka 1000 iliyopita na 443 leo, maneno haya lazima yangelihitaji mabadiliko. Kwa zama zetu yasingelikuwa yana nafasi tena ya kutumika katika dunia. Lakini kuthibitisha haya si maneno ya kibinadamu, unayaona kama kwamba ndiyo yanashuka leo, ikiwa akili zako zinahudhuria kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Suratul Anfali, alladhi innal ladhina amanu innamal mu'minuna alladhina amanu billahi. Anasema katika Suratul Anfal, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Hii ndiyo Qur'ani na haya ndiyo maneno ya Mwenyezi Mungu. Maneno ya Mwenyezi Mungu lazima ya kuathiri kama kweli wewe ni muaminifu wa kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima maneno ya Mungu yatofautiane na maneno ya mtaalamu yoyote, ya fasaha yoyote, ya mwimbaji yoyote. Na lau yangelikuwa maneno haya ya Mwenyezi Mungu siyo maneno yake, na namna watu wasivyoyapenda maneno haya, wanayaona kwao ni kikwazo, wangelifanya kila wawezalo kutengeneza maneno yanayofanana na haya, lakini mpaka kesho hilo haliwezekani. Wa idh lam taf'alu walan taf'alu fattaqun nara, muhimu ni nyinyi kujikinga na adhabu ya moto kwa kuiamini Qur'ani. Sasa anasema subhana, innal ladhina kadhabu biayatina, wale wanaozikadhibisha aya zetu, wastakbaru anha, wakajifanya wao na kibri, Wakaacha kuziamini na kuzifanyia kazi. La tufattahu lahum, watu hawa hawatafunguliwa abwabu samai, milango ya mbingu. Anatuambia aikadhabu biayatina ma wuduhiha wastakbaru anil imani biha, wakafanya kibri, wakakataa kuziamini. Walilmu bimuqtadaha, na walilmi bimuqtadaha, na wakashinda kuamini yale yaliyopelekea, yanayofatikana, yanayofahamikwa kutokana na hizo aya. Mwenyezi Mungu anasema watu hao la tufattahu lahum abwabu samai, ai la yas'adu lahum amalun salihun. Watu hawa maadamu hawaiamini Qur'ani, maadamu hawaishi na Qur'ani, wakajifanya kuwa na kibri, hata kama wataswali, hata kama watafunga, hata kama watahiji, hata kama watatoa sadaka, wahalumma jarra, wafanye na wafanye na wafanye, lakini Mwenyezi Mungu anakataa, anasema la yas'adu lahum amalun salihun, watu hawa haitapanda kutoka kwao amali njema. Hawana amali njema itakayopanda kwenda mbinguni. Allah katika sura nyingine, surati Fatir, anatuambia man kana yuridu lizzata falillahi lizzatu jamia ilaihi yas'adu lkalimu tayyibu walamalu salihu yarfauhu. Kwa Allah tabaraka wa taala yas'adu lkalimu tayyibu, alkalimu tayyibu, wanazuoni wanasema ni la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, kwa maana ya imani. Walamalu salihu, na matendo mema, yarfauhu, ndiyo ile kama ile lifti ya kuyanyanyua yale maneno matukufu kwenda katika ufalme wa Allah jalla jalalu. Na hapa ndiyo Mwenyezi Mungu anatuambia innal ladhina kadhabu biayatina, wale wenye kuzisema uongo aya zetu, wastakbaru anha, wakajifanya kuwa na kibri, wakaacha kuziamini. La tufattahu lahum abwabu samai, watu hawa hawatafunguliwa milango ya mbingu kupandishwa amali njema, kwa sababu kwa tafsiri nyingine, watu wakiikataa Qur'ani hawana amali njema watakayofanya, kimsingi hawatakuwa nayo. Kwa hivyo haitafunguliwa kwa ajili ya kupanda matendo mema ya kwao. Ay la yas'adu lahum amalun salih kaqaulihi ta'ala ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal-amalu as-salih yarfa'uhu. Qala Ibn Abbas la yurfa'u lahum minha amalun salihun, hapatanyanyuliwa kwao wao amali njema, wala duaun, wala watu hawa wakiomba dua, dua zao hazisikilizwi. Mtu asiyoiamini Qur'ani maana yake hamuamini Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo mtu huyu hata akinyanyua kuomba dua, dua yake haisikilizwi na Allah. Katika sharti za dua kukubaliwa, Allah ametuelekeza katika Al-Baqara, faliyastajibu li waliyu'minu bi. Hizi ndiyo sharti za mtu akitaka kuomba dua, dua yake ikubaliwe. Kama hujamuamini Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, kama hujayaitika maagizo ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, usijisumbue kuomba dua. Kama chakula chako ni haramu, Kama mavazi yako ni haramu, kama umelelewa na kukuzwa katika haramu, usijisumbue kuomba dua. Mtume anasema anna yustajaba, wapi na wapi dua ya mtu huyu ikubaliwe? Wa mashrabuhu haram, wa mat'amuhu haram, wa malbasuhu haram, wa ghudhiya bil haram. Haiwezi kukubaliwa dua. Kwa hivyo watu hawa hakuna dua inayokubaliwa kwao wao. Hiyo ni tafsiri moja, la tufattahu lahum abwabu samai. Wakila, kuna kauli nyingine inasema la tufattahu liarwahihim, hazitafunguliwa mbingu kwa ajili ya kupita roho zao, kwa ajili ya kupita roho zao, hazitafunguliwa mbingu kwa ajili ya kupita roho zao. Idha qubidhat arwahuhum, pale roho zao zitakapotolewa katika miili yao. Wayuayiduhu, tafsiri hii nayo inasapotiwa hadithun, na hadithi ya Bwana Mtume anasema innal abdal kafira, hakika ya mja kafiri, idha kana fi inqita'i min ad-dunya, anapokuwa anamalizia uhai wake wa dunia, yajiuhu malakul mauti, anajiliwa na malakul mauti, hata yajlisa inda raasihi, malakul mauti anakaa kichwani kwa huyu mtu ambaye yuko katika ghargharatul mauti, na tunayemzungumza ni kafiri. Fayaqul, malakul mauti anasema ayatuha nafsul khabithu, ewe nafsi mbaya, ewe nafsi chafu, ewe nafsi mbovu, ukhruji ila sakhatin min Allahi wa ghadhabin, toka uelekee katika ghadhab zinazotokana na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Wa yakhruju minha, roho hiyo itatoka katika mwili wa kafiri, kaantani rihin jifatin, itatoka ikinuka vibaya sana, ikinuka kuliko mzoga wowote unaoujua wewe. Fala yamurru ala mala'in minal malaikati, roho hii haipiti katika kundi la malaika, illa qalu, isipokuwa wale malaika husema, ma hadhihi ruhu lkhabithu, ni iliyoje hii roho mbaya chafu. Hata yantahia biha ila samai dunia, mpaka yule malaika aliyoishika roho ile anafika nayo katika uwingu wetu wa dunia. Fayastaftihu, anataka afunguliwe mlango ili aipeleke roho zinakohifadhiwa roho za watu wema. Fala yufattahu lahu, haifunguliwi roho hii mlango ili kwenda kuhifadhiwa huko. Ndiyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika Suratu Tatfifi akatwambia, inna kitaba alfujari, faili linalorekodi na kuhifadhi amali za watu wabaya, la fi sijin, liko katika jela moja inayoitwa Sijin. Wama adraka ma sijin, kitabu markum, ni maandishi yanayoandikwa. Wanasema wanawazuoni, Sijin iko katika ardhi ya saba. Kwa hivyo roho inatolewa kutoka ilikokuwa inapelekwa katika jela hiyo, kukaa huko mpaka kungojea siku ya hisabu.
Wailu yaumaidhin lilmukadhibin, sasa ni ole wao siku hiyo ya Kiyama kwa wale walioikadhibisha Qur'ani, wakaiona si muongozo kwa wao, wakakosa kuiamini. Ole wao, Mwenyezi Mungu anasema. Hii ni tafsiri ya pili anayozungumza Allah, innal ladhina kadhabu biayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabu samai, roho zao hazitafunguliwa kupandishwa mbinguni kule zinakokaa roho za watu wema. Inna kitaba al-abrari lafi illiyin, huko katika illiyin ndiyo kwenye mafaili ya watu wema. Insha Allah, na sisi ya Rabbi tujaalie miongoni mwa al-abrar, ili arwahi zetu zihifadhiwe sehemu tukufu hizo ulizoziandaa kwa ajili ya waja wako wema. Wala yadkhuluna aljannata, na makafiri hawa walioikataa Qur'ani, wasioiamini Qur'ani, wasioifanyia kazi Qur'ani, wanayoiona Qur'ani kuwa porojo, Allah anasema baada ya yote hayo, la yadkhuluna aljannata, hawa hawataingia peponi. Mtu yoyote aliyekufa kafiri hatoingia peponi. Na kafiri ni mtu yoyote aliyoikataa Qur'ani akasema siyo maneno ya Allah, akawa hakuifanyia kazi Qur'ani, maana yake haamini na yale yanayokuja baada ya kufa kwake haamini. Na tuliposema Mtume anasema roho yake inanuka vibaya sana huyu mtu, haya ni masala ya kiimani. Huwezi ukakaa anapotolewa roho kafiri wewe ukaisikia harfu hiyo, bali maneno haya yanaaminika kiiman, kwa sababu Mtume wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun. Kupitia wahai huo tunafahamu roho za makafiri zinatoka zikiwa na vundo. Hakuna mvundo wowote katika dunia unaonuka kuliko roho za makafiri. Tupo pamoja? Wala yadkhuluna aljannata, watu hawa hawataingia katika pepo, hata yalija aljamalu fi sammi alkhiyati, labda aweze kupenya ngamia katika tundu la sindano. Kama linaweza kutokea hilo, basi ndiyo inawezekana kafiri kuingia peponi. Kwa ufupi, ngamia hawezi kwa vyovyote vile kupenya katika tundu ya sindano. Tundu ya sindano tunayoshonea kofia za mkono tunasema, basi pale apitishwe ngamia, hawezi kupita. Na kwa maana hiyo kafiri ni muhali kuingia peponi, ni haramu kuingia peponi. Wala yadkhuluna aljannata, makafiri wa aina zote, wawe weusi, wawe weupe, wawe wa sasa, wawe wa baadaye, wawe waliopita, wawe watakaokuja, kwa maana wao ni makafiri. La yadkhuluna aljannata, hawaingii peponi na hawataingia, hata yalija aljamalu fi sammi alkhiyat, labda kama ataingia ngamia katika tundu la sindano, na makafiri yale maneno yao kalale pema peponi kamanda yatathibiti kweli. Lakini kama ngamia hawezi kupita katika tundu ya sindano, basi na kamanda halali pema peponi. Tuko pamoja? Tayib, la yadkhuluna yauma alqiyama aljannata hata yadkhula aljamalu fi thaqbi alibra, aingie katika tundu ya sindano. Wa hadha tamthilun, huu ni mfano tu, listihalati dukhuli lkuffari, kwa ule muhali wa kuingia makafiri aljanna.
Kastihalati dukhuli ljamal, kama ilivyokuwa muhali kuingia ngamia, ala dhakhamatihi, pamoja na unene wake, fi thaqbi librati, katika tundu ya sindano, ala diqatihi, pamoja na uwembamba wa sindano hiyo. Maneno haya yameletwa mubalaghatan fi taswir, katika kukupa sura uweze kufahamu kwamba kafiri kwa vyovyote vile hana nafasi ya kuingia peponi, awe wa taifa lolote, awe wa rangi yoyote, awe wa nasabu yoyote, atukuzwe katika taifa lake vyovyote atakavyotukuzwa, maadamu ni kafiri, la yadkhulul janna. Wakadhalika najzil mujrimin, Allah anatuambia na malipo haya ndiyo malipo tutakayowalipa wale waovu wote. Wakadhalika, kama hivyo tulivyokusimulieni, kama hivyo tulivyokufahamisheni, najizi, ndivyo Allah anasema tutawalipa almujrimina, waovu. Ay wa mithlu dhalika aljazai alfadhi'i, mfano hayo mabaya kabisa. Najizi ahla alisyani walijram, tutawalipa watu wa maasi ya wote na wenye kujifanyia miji dhambi. Lahum min jahannam mihadun, lahum, wameshathibitikiwa watu wa motoni, min jahannam, kutokana na jahannam, mihadun, kuwa kama tandiko, kalmihadi. Jahannam maana yake watailalia kama wanavyoilalia godoro, wanavyolilalia godoro. Ailahum firashun minan nar, wana magodoro ya moto, min tahatihim, yatakayokuwa chini yao, wa min fawqihim ghawashun, na juu yao watakuwa na yale mashuka ya kujifunika, lakini mashuka hayo nayo ni ya moto. Kwa hivyo moto chini na moto juu. Wa min fawqihim ghawash, ay wa min fawqihim aghatiyatun minan nar, watakuwa na mafuniko vile vile ya moto wa Jahannam. Hawa ni makafiri. Wakadhalika najizi dhalimin, hivi ndivyo tutakavyowalipa madhalim. Haya ndiyo malipo ya makafiri. Sasa wewe unaweza ukakaa na kutathmini haya malipo ya makafiri unayaonaje? Ni malipo mazuri? Ni malipo yanayofaa? Basi unaweza ukafanya matendo ya kikafiri. Kama haya ni malipo mabaya, nenda upande wa pili. Innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura ainan yashrabu biha ibadullah yufajirunaha tafjira. Hao watakuwa watu wenye sifa ya uabrar, wenye kuiamini Qur'an, wenye kuifanyia kazi Qur'an, wenye kuiheshimu Qur'an, wenye kuitii Qur'an. Iliyowakataza Qur'ani wanakatazika, iliyowaamrisha Qur'ani wanaamrishika. Hao ndio watakuwa al-abrar, na hayo ndiyo yatakayokuwa malipo yao. Subhanahu wa ta'ala, baada kuwazungumzia makafiri na uzito wa adhabu hii aliyoieleza, wale waumini huwa wanaingia hofu, wanaingia hofu. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu kawaida yake akisha kuwazungumza makafiri analeta aya za kuwaliwaza waumini na kuwafahamisha amewaandalia nini. Ndiyo anasema walladhina amanu, na wale walioamini. Walladhina amanu, na wale walioamini, imani ya tauhidi, imani ya kumpwekesha Allah, imani ya kumtegemea Allah, imani ya kumuogopa Allah. Wa amilu salihati, imani yao wakaiambatanisha na matendo mema. Wa amilu salihati, imani yao Wakaiambatanisha na matendo mema. Ay walladhina saddaqu llaha wa rasula, wamemsadikisha Allah kuwa alwahidul ahadul fardu alladhi lam yalid wa lam yuladu. Vile vile wakamsadikisha Mtume Muhammad huwa rasulun, kuwa ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, arsalahu Allahu ilaina, amempeleka Allah kwetu sisi. Watu wakaamini hivyo, wakamsadikisha mtume kwa yote aliyokuja nayo. Waamilu, alafu wakafanya bima amarahum bihi, yale yote aliyowaamrisha. Wa atauhu, wakamtii Nabii Muhammad vile walivyotakiwa kumtii. Allah analeta jumlatu mu'taridha. Maneno haya ni jumlatu mu'taridha tunayoyasoma. Yepi? La nukallifu nafsan illa wusaha. Huyu muumini akisha kuamini, Mungu anasema hatumlazimishi afanye maibada asiyoyaweza, bali anachotakiwa kufanya ibada anazoziweza. Swala tano unaziweza, ndio Mungu akakulazimisha uziswali. Ramadhani unaiweza, ndio maana akakwambia ufunge. Sawa. Ama ibada ya hija inategemea wenye uwezo katika sharti zake, akasema mwenyewe manistataa ilaihi sabila, mpaka uwe na uwezo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema katika hawa waumini wakisha kuamini hayo matendo mema wanayotakiwa kuyafanya, la nukallifu nafsan, hatuilazimishi nafsi kutoa zaka wakati mali haina, hatuilazimishi nafsi kwenda kuhiji wakati uwezo haina, hatuilazimishi nafsi kutoa sadaka wakati uwezo haina. La nukallifu nafsan illa wusaha, tunaikalifisha nafsi kwa kile ambacho nafsi ina uwezo wa kukitekeleza. Sasa tumesema maneno hayo ni jumlatu mu'taridha, kwa maana ni jumla iliyoingia kati, imeingia kati kuja kudiriki hayo maneno waamilu salihati, wakafanya matendo mema, isije ikadhaniwa haya matendo mema tufanye yale matendo ambayo hatuyawezi. Hapana, Uislamu unatutaka tufanye yale tunayoyaweza. Waamilu salihati. Sasa aya inaunga wapi? Ulaika ashabul janna walladhina amanu wa amilu salihati ulaika ashabul janna. Hapo ndipo yanapounga maneno, hao ndio watu wa peponi, hum fiha khalidun. Wakisha kuingia peponi, makazi yao ya peponi ni milele. Hakuna kuambiwa kuna mapumziko, wala hakuna kunaambiwa kuna kusafishwa, wala hawataambiwa mmeshatumia sana, mmeshaenjoy sana, basi tena hapa palipofika tena makazi ya peponi yana mwisho. Hapana, khalidun, wakisha kuingia peponi makazi yao ni milele humo. Hadha huwa alkhabar, ay haulai almu'minuna as-suadau humul mustahiquna, hawa ndio wanaostahiki lidukhuli labadi, kuingia katika ukazi wa milele, fi jannati naim, katika pepo zenye neema, la yukhrajuna minha abada, hawatatolewa wakisha kuingia peponi. Tayib, Allah tabaraka wa taala ametwambia walladhina amanu wa amilu salihati, lakini kama tulivyosema katika surati Al-Anfal, Mwenyezi Mungu amezielezea sifa za hawa waumini. Sio tu mtu aseme na mimi ni muumini, kuna vigezo ndivyo vitakavyothibitisha kuwa wewe umo katika kundi hilo la waumini. Tukaisoma ile aya inayosema innamal mu'minuna Innama wanasema adatu hasrin, kwa maana waumini wamefungwa katika sifa hizi ambazo Allah mwenyewe anazieleza. Innama, hakika si vingine, ukweli wa mambo, almuuminuna, waumini wanaotambuliwa mbele za Allah kwamba hawa ndio waumini, waumini wanaotambuliwa mbele za Allah. Hapa unaweza ukatangaza wewe ni muumini kama unavyoweza kutangaza wewe ni mwanachama wa kilabu fulani, lakini kumbe kadi yako imekufa, kadi yako si nzima tena. Ulikuwa nayo kadi huko mwanzo, lakini ujenda kuilipia imekufa. Kwa hivyo kusema tu mimi ni mwanachama wa timu fulani wakati kadi yako imekufa haina vigezo, wewe si mwanachama wa timu hiyo. Basi na Mwenyezi Mungu anasema waumini wanazo sifa zao. Ili uwe muumini, Mwenyezi Mungu anakwambia isome aya hii iliyomo katika Suratu Al-Anfal. Anasema innamal mu'minuna, hakika si vingine waumini wa kweli anaowatambua Mungu kwamba hawa ni waumini, alladhina, ni wale watu ambao kwamba idha dhukira Allah, Allah tabaraka wa taala akitajwa, amri zake, makatazo yake, sheria zake, akitajwa Mwenyezi Mungu, wajilati qulubuhum, nyoyo zao zinaingia hofu. Amri ya Mungu hii nimeitekeleza, nimeitekeleza, ndivyo nilivyoitekeleza anavyotaka Allah, hivi ndivyo alivyoelekeza mtume wa Allah. Wajilati qulubuhum, sio tu mtu kaswali basi ajiulize swala niliyoswali ndiyo inavyotakiwa ni swali. Amesoma Qur'ani, hivi nilivyoisoma Qur'ani ndivyo ilivyoagizwa. Nimetoa sadaka, hii sadaka niliyotoa Mungu kaipokea. Wajilati qulubuhum, lazima nyoyo zao ziwe na hofu. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na zikisomwa aya zake Allah tabaraka wa taala kwao, zinazoelezea fadhila zake, zinazoelezea rehma zake, zinazoelezea msamaha wake, zikisomwa aya hizo, zadatuhum imana, wao zinawazidishia imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na katika mambo yao yote wanamtegemeza Mwenyezi Mungu, wanaamini kwamba hawawezi kufanikiwa kwa jambo lolote lile isipokuwa jambo hilo walitegemeze kwa Allah tabaraka wa taala. Imani yao iko hivyo. Alladhina yuqimuna salata, wale watu ambao wanatekeleza ibada ya swala. Neno iqama maana yake wameisoma swala, wanazijua nguzo za swala, wanazijua sharti za swala, wanajua mubutilati swala, wanajua sunanu swala, wanajua makruhati swala, wanayajua yote hayo. Ndiyo maana watakapokuwa wanaswali wanaambiwa wao yuqimuna, sio wayusalluna. Yuqimuna salata, iqama maana yake ni kuanza foundation, alafu ukapanga matofali ukaendelea kwenda juu. Wayuqimuna salata, wanatekeleza ibada ya swala kwa mujibu wa mafunzo yaliyokuja kutoka kwa Bwana Mtume. Wa mimma razaqnahum, na baadhi ya vile tulivyowaruzuku, sio vote, baadhi yake yunfiquna, wanavitoa kwa ajili ya kutekeleza amri ya Allah. Wa anfiqu mimma razaqnakum, toeni katika baadhi ya vile tulivyowaruzuku. Wanatekeleza amri hiyo. Allah tabaraka wa taala anasema Watu watakaokuwa na sifa hizi, ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kweli. Lahum darajatun inda rabbihim, watu hawa wamethibitikiwa na daraja za malipo peponi mbele ya Mola wao, wa maghfiratun, na wamethibitikiwa na msamaha kwa yale madogo madogo ya kibinadamu ambayo watamteleza Mola wao, wa rizqun karim, na hawa Allah tabaraka wa taala atawapa riziki mzuri mzuri, watakuwa na neema. Mungu awaambie kulu washrabu hanian bima aslaftum fil ayamil khaliya. Leo imefika siku ya kula, kuleni kuleni waumini wangu, washrabu, kunyweni waumini wangu, kunyweni kuleni mnavyotaka, bima aslaftum, kwa yale mazuri mlioyatanguliza, fil ayamil khaliya, katika zile siku ambazo zimepita. Wanawazuoni wengine wanatafsiri fil ayamil khaliya, katika zile siku ambazo duniani mlikuwa mkikaa na njaa, hamli mnafunga, hamnywi mnafunga, basi leo imefika siku ya kula na kunywa. Tayib, ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Allah tabaraka wa taala anatuambia kabla hawajaingizwa peponi, wanadamu walikuwa na mifundo yao huku duniani, pamoja na imani zao, pamoja na uchamungu wao, lakini wana ubinadamu. Sasa Mwenyezi Mungu kabla hajawatia peponi anasema wanazaana, tutaondosha ma fi sudurihim, kile kilichomo ndani ya vifua vyao, min ghillin, kutokana na choyo, ile hasadi, roho mbaya, huyu hampendi huyu. Kabla hawajaingizwa peponi, Mwenyezi Mungu maradhi hayo atayaondosha. Wanazaana ma fi sudurihim min ghillin ay taharna qulubahum, tutazitaharisha nyoyo zao, nyoyo zao minal hasadi, zitakuwa hazina hasadi, walbaghdhai, zitakuwa hazina bughdha, hatta la yakuna bainahum, mpaka ifike pasiwepo baina yao illa almahabbatu, isipokuwa mapenzi, wataatufu, na kuoneana hurma, kama warada fil hadithi, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume, yadkhuluna aljannata, waumini wataingia peponi, walaisa fi qulubi ba'dhihim ala ba'dhin ghillun, wataingia peponi na ili hali katika nyoyo za hawa na hawa hakuna hasadi na chuki yoyote. Mwenyezi Mungu ataliondosha. Kwa hivyo wanaingia peponi hali ya kuwa wanapendana, kama ilivyokuja katika Suratul Hijri, wanazaana ma fi sudurihim min ghillin ikhwana, watakuwa ndugu wenye kupendana. Allahumma ja'alna min ashabil janna. Tayib, tajri min tahtihimul anharu, pepo hizi ziko kama aina ya mabustani. Kwa hivyo mabustani haya chini yake kutakuwa kukipita mito. Aitajiri anharul jannati min tahti kusurihim, chini ya maghorfa yao, ziyadatan fi naimihim, ikiwa ni nyongeza katika neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala atawaneemesha waumini wake. Waqalu, wakishakufika peponi wao wenyewe taladhudhan, sio watawajibishiwa, itakuwa ni kuona raha. Watasema alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Washafika katika maeneo yao, wanamshukuru Allah taladhudhan, Sio wajibu huko kumshukuru Allah, wala sio sunna huko kusema alhamdulillahi, bali wanaona ladha ile kusema alhamdulillah, kwa sababu peponi si mahala pa kufanya ibada. Kusema alhamdulillahi ni ibada, sawa. Peponi si mahala pa kufanya ibada, ni mahala pa matumizi. Siku ya kupokea mshahara sio siku ya kufanya kazi. Kwa hivyo subhana ndio anasema wao wenyewe waqalu, watasema kwa neema watakazozipata na kuzikuta, alhamdulillahi, tunamshukuru Allah, sifa njema zinamstahiki Allah, alladhi hadana, yeye ndiyo aliyetuongoa akatuchungachunga akatuelekeza. Unaijua dunia na vishawishi vyake dunia na mambo yake dunia na fitina zake. Sheitani lain anasema la aqudannahum siratakal mustaqim, hawa nitawakalia katika barabara na njia yako iliyonyoka. Lakini katika aya nyingine Al-An'am anasema wala umanniyannahum, hawa nitawapa matumaini feki. Mmoja atajiona akiwa na miaka 50, kuna miaka 30 bado, kwa hivyo atakuja kufanya ibada ikibakia miaka 5. Hiyo yote ni katika mambo ya mtihani kuhusiana na dunia hii. Kwa hivyo watu hawa wakisha kufika peponi kwa kusalimika na mitihani na fitina za sheitani na fitina za dunia. Kuna michuzi miekundu hapa baba. Michuzi miekundu imewafanya Waislamu wauache Uislamu wao. Wakati mwingine Waislamu wawatese Waislamu wenzao, si kwa sababu ya kitu kingine isipokuwa kulinda mchuzi mwekundu tu basi. Sasa watu hawa waliohifadhiwa na michuzi mekundu wakasimama katika twaa ya Allah, sheitani akawa akuwaweza kuwapotosha, wamefika peponi kama kwamba wametua mzigo. Wanamshukuru Allah, wanasema alhamdulillahi alladhi hadana lihadha, tunamshukuru Allah aliyetuongoa na kutuongoza kwa hili likaja kutufikisha kupata neema na radhi zake. Wama kunna linahtadia, kama si muongozo wa Allah, kama si usimamizi wa Allah, kama si hifdhi ya Allah, ma kunna linahtadia, wallahi tusingeliongoka laula an hadana Allah, kama si Mwenyezi Mungu kutupa hidaya. Ndiyo ile wama tashauna illa an yashaa Allahu rabbul alamin. Mambo yako yote mtegemeze Allah akufanikishe. Penye ugumu patakuwa laini, penye uzito patakuwa pepesi, na sheitani utaweza kumshinda, lakini muweke Allah tabaraka wa taala ndiyo ngome yako. Tayib, tumalizie. Waqalu alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah laqad jaat rusulu rabbina bilhaqqi. Wallahi, wanaapa, laqad jaana, kwa hakika, wallahi wallahi. Kadi ikiingia katika fi'lu madhi ina maana ya tahqiqi, kwa hakika, wallahi, jaat rusulu rabbina, wamekuja wajumbe wa Bwana wetu, bilhaqi, wakiambatana na ukweli, wakiambatana na haki. Ay laqad kana, laqad sadaqana rusulu, wametwambia kweli mitume, fima akhbaruna bihi, kwa yote waliotueleza, anillahi azza wa jalla, yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Wanudu, wakishakushukuru watu wa peponi, litatolewa tangazo min qibali rahman, wanaambiwa watu wa peponi, antilkumal jannatu, iyo pepo ambayo ndani yake mumo, urithtumuha, mmepewa pepo hiyo, mmerithishwa pepo hiyo, bima kuntum taamalun, kwa yale mazuri mliokuwa mkiyafanya. Neno urithtumuha kwa maana pepo kurithishwa, kwani kuna watakao kufa mpaka siye turithishwe? Mtume anatuambia kila mmoja wetu ana makazi mawili, peponi ana makazi yake na motoni ana makazi yake. Kila mmoja wetu humu ndani ana sehemu hizo mbili, kila mmoja ana sehemu ya moto na ana sehemu ya pepo. Sasa ukifanya mazuri ikawa wewe ni katika ashabul janna, ile sehemu yako ya motoni anakwenda kuongezewa kafiri, na yule kafiri sehemu yake ya peponi unapewa wewe. Ndio maana ukaambiwa umerithishwa. Sawa, ni hivyo itakavyokuwa siku ya Kiyama. Wanudu, patatolewa tangazo waambiwe, antilkumal janna, hiyo pepo ambayo mumo ndani yake, urithtumuha, mmerithishwa na kupewa, bima kuntum taamalun, kwa yale mazuri mliokuwa mkiyafanya. Tunamalizia kwa suratu aya iliyomo katika suratu Al-Kahfi, anasema innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula, ndio makazi yao pepo ya Firdausi, khalidina fiha, makazi yao humo ni milele, la yabughuna anha hiwala, hawatataka kutoka. Allahumma ja'alna min ashabil janna, Allahumma adkhilna wa abaana wa ummahatina wa ajdadina wa mashayikhina ya rabbi fi jannatin na'im. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.